Kwa mara ya kwanza.
Mchezo wa leo watu licha ya kuwa wamepata ushindi, lakini mashabiki bado wamekuwa na kigugumizi hasa hasa kwa ushindi huu wa goli moja.
Hapana, hapana. Kwanza mimi nataka nikukatalie, hakuna shabiki mwenye kigugumizi umekuja kunihoji. Unajua jinsi gani Young Africans wamekuwa bora kuanzia dakika kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha mwisho. Kitu ambacho kimeonekana leo kwenye mchezo wetu ni kwamba wachezaji tumejaribu kujua wachezaji wetu, quality ya mchezaji mmoja mmoja na uwezo wake binafsi, sijui umeelewa. Lakini game approach ilikuwa ni sawa. Hili ni tamasha, hili ni mechi ya wanasema ya hisani. Kwa Young Africans ambao tuna mechi kubwa mbele, kucheza kwenye kiwango kibora kama hivi na kiwango ambacho kinawalinda wachezaji, lakini pia kimewaonesha washabiki wa Young Africans kwamba wachezaji wenu ni hawa, na hii ndio quality kubwa ambayo wachezaji mmewasajili. Mimi ningezani sasa hivi ningeulizwa masala ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, si umeelewa?
Tunakuja Baraka.
Kwa sababu mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans kwa kweli ni gumzo.
Tuanze hapo kwa maingizo mapya ambayo yameingizwa. Celestine Ecua anaanza na kufunga pia hapo. Hebu tuzungumzie performance ya
Bwana Celestine Ecua ni mmoja ya mchezaji ambaye ameshajiwekea daraja lake na ameshaonesha kwa Watanzania na Wanayanga kwa ujumla kwamba mimi ni mchezaji tishio kiasi gani. Ni winga wa kisasa, winga ambaye anaweza kuingia, winga ambaye anapiga chenga, winga ambaye mwenye spidi na ana jicho la kupiga pasi. Kama mnamwangalia ana pasi moja, pasi za madhara sana Celestine Ecua. Kwa hiyo mimi naona ule ni usajili bora ambao tumeufanya, lakini pia tumeshuhudia Mohamed Doumbia, AI midfielder, utulivu wa hali ya juu, accuracy kwenye kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kushoot, lakini pia ana utimamu mkubwa sana wa kwenye kuhakikisha anacheza yani ile wanaitaje moja moja, yani kuachia, sijui unaelewa ya. Lakini ukimwona 1v1, no 1v1, msifie mtu kama huyu dogo anaitwa nani? Edmund John. Edmund John ameonyesha kwamba kwenye 1v1 ni mtu mzuri, ana nguvu, ana physique, lakini pia ana speed na ana utulivu pia. Kwa hiyo yani kuna offense kola naye amecheza kwa kiwango bora sana, karibu kila touch aliyoifanya imeonyesha kwamba yeye ni mchezaji aliyestahili kuitwa kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo bila kusahau beki wetu yule anaitwa Assinki, Frank Assinki, moja ya beki mtulivu, beki ambaye ana machachari, ana pasi accuracy, anaweza kupiga long balls, lakini pia ana cut in pasi ambazo zinapigwa katikati. Tunaona yani ukweli usajili aliofanya Young Africans safari hii, kusema la ukweli, mimi na nikikompare, nikiangalia wenzangu mechi yao waliocheza juzi na kikosi ambacho Young Africans wanacho, sijui umenielewa hapo. Hamjamuona Nzizi, hamjamuona Pacome, jamani, kazi itakuwepo.
Dakika chache za Zimbwe pia.
Hizi ni salamu, zinawezekana zikawa ni salamu kubwa kabisa kwa sababu